Waende peke yako tu, laqad jitana sa'lukan, umekuja wewe fakhiri maskini, sasa waweze kutoka na mali yako? Hutoki. Waacha mali yako kama wataka kutoka, nenda peke yako. Kama wataka Muhammad, nenda peke yako. Waislamu wamewacha majumba yao, wamewacha mali yao, wamewacha biashara zao, walimfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kufika mpaka Madina. Wameishi Madina miaka miwili baada ya hijra, wameishi Madina miaka miwili mpaka Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotoa idhni, sasa mtaweza kuregesha mali yenu kama mwataka, mtaweza kuingia kwenye vita. Udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Mungu Subhanahu wa Ta'ala wamepata idhni wale ambao kwamba walikuwa wameadhibiwa, wamefanywa ubaya, wamechukuliwa mali yao, wamepatiwa ruhusa, sasa mwaweza kuingia vita, mkaregesha mali yenu, mkaregesha haki zenu, mkaregesha kila kitu. Imefika mwaka wa pili katika hijratu Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, Ramadhani tarehe 17, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam amesikia kwamba biashara ya Makureshi ilikuwa ikipita nje ya Madina, ikitoka Sham, Middle East, ikipita Madina, ikipita mpaka ikienda Maka. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akawaambia masahaba zake, hii iru Quraishin imekuja sasa, yapita hapa, itapita Madina katika upande wa Badr pale, twendeni tuwavamilie hawa, tuchukue zile haki zetu ambazo kwamba wamezichukua, mali yetu, majumba yetu, kila kitu chetu, tuziregeshe na sisi. Istirdadi alhuquq. Ikiwa mtu amechukua haki yako usimwachie kabisa, hata kama ni shilingi, hata kama ni shilingi, jaribu kila namna kuregesha haki yako. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa hakubali mtu kuchukua haki yake, wala binadamu kuchukua haki ya mwenzake, haikubaliki katika Uislamu kabisa. Kila moja ana haki yake, kila moja ana mali yake, kila moja hifadhi yake, lakini binadamu kwa dhulma akichukua mali ya binadamu, lazima yule wa pili kuregesha haki yake vovote, namna yoyote, kutafuta njia yoyote haki yake iregee. Na iliyopatikana ni hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia mtu yoyote ambaye kwamba ana nafasi hii, biashara ya Makureshi imetoka katika Sham yapitia Badr, muendeni sasa muichukue haki zenu, muzichukue kule. Na fi'lan masahaba hawakuitana kabisa. Wale ambao kwamba wako hapo siku hiyo, masahaba 313 qila wadana 14 wamekubali kufuatana na Al-Habibul Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam kufika mpaka upande unaoitwa Badr. Wametoka Madina mpaka wakafika Badr. Hapo walipofika Badr kuna visima hapo, kuna visima. Mtume sallallahu alaihi wasallam amemwambia sisi tutabakia hapa, tutawangojea wale Makureshi wakija, tuangalie tutafanya nini. Al-Hubbab ibn al-Mundhir kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapa umeamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kubakia hapa, am hiya harbun wa makida ya Rasulullah? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia mimi sijaamrishwa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hii nimefikiria tu mimi mwenyewe, kaona hapa ndio mahali pazuri tushukiene hapa. Al-Habab ibn al-Mundhir akamwambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, afadhali sisi tutembee kidogo, tuzipite hizi visima zote, tusimame baada ya visima ili sisi tupate maji, wale Makureshi wakija wawe wanapiga vita hawana maji. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akakubali mashuratul Hubbab ibn al-Mundhir. Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliambiwa, washawirhum fil amri fa idha azamta fatawakkal ala Allah. Hata siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam hakusema ana rabbukumul a'la la urikum illa ma ara, hakusema Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Akikubali nasiha hata kwa sahaba wake mdogo, akikubali Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akakubali, akaenda akatulia pale. Alipotulia, Abu Sufyan sasa ndiye anaipeleka hiyo Iru Quraish, biashara ya Quraishi. Akasikia kwamba hawa wamekuja wakungojea katika Badr. Abu Sufyan akasikia. Kitu cha kwanza amebadilisha njia, Abu Sufyan alikuwa ni aqil, dahiyatul Arab. Amebadilisha njia mwanzo, amechukua njia ya Sahel, njia ya baharini sasa kwenda Makka. Kitu cha pili alichokifanya, alipeleka habari Makka. Alipeleka habari Makka kwamba Muhammad ameingia kwenye biashara yenu, ataka kuishika biashara yenu, njoni haraka haraka muiokoe hii biashara yenu. Makureshi waliposikia hivyo wakasema, Muhammad atachukua biashara yetu, amefika daraja hiyo, ngoja tumuonyeshe sasa, ngoja tumuonyeshe. Abu Jahl, Utba, Shaiba, Al-Walid, Umayya ibn Khalaf, wote wamekutana, wamefanya mkusanyo Maka, wamefanya lamna, sisi tutaenda kumuonyesha Muhammad na kumtia adabu ya misho. Juzi tumemwacha ameenda hijra, lakini leo tutammaliza kabisa, tutammaliza. Na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam hakuenda kuingia vita pale, ameenda na masahaba zake 313 kuishika hiyo tu biashara, kuregesha Madina. Lakini arada Allahu amran wa idha arada Allahu fala radda lima arad. Mungu subhanahu wa ta'ala ametaka kitu, na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa hakwenda kwa vita pale. Masahaba wote hao wamechukua farasi mbili tu, farasi mbili, moja ya Zubair ibn al-Awwam na moja ya Sayyidina al-Miqdad ridwanullahi alayhim ajma'in. Ngamia hawana ngamia masahaba ila ngamia chache, kila watu watatu wanapanda ngamia moja kuanzia Madina mpaka Badr, sijui kilomita 100 na kitu. Wametoka Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akipanda ngamia pamoja na Sayyidina Ali ibn Abi Talib na pamoja na Abu Lubaba. Hawa masahaba walimwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya Rasulullah, upande wewe, sisi tutatembea, haina shida. Upande wewe, sisi tutatembea. Lakini Rasulullah sallallahu alayhi wasallam aljundi alqaid, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ma antuma biaqwa minni, nyinyi hamuna nguvu kunishinda mimi, wala si kama nyinyi mwataka ajri, mimi sizitaki, mimi pia nataka ajri. Nyinyi mupande mushuke, mimi ikifika dauri yangu na mimi nitapanda tashuka. Sallu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Akaenda Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, wakafika katika ghazwa, katika Badr. Wakaja sasa Makureshi. Abu Sufyan alipopita salama hawakupata hii, masahaba hawakupata ile kafilatu Abu Sufyan. Abu Sufyan akabadilisha njia, hawa wangojea hakuna kitu. Abu Sufyan akapeleka habari ya pili kwa Makureshi, akaambia, haya, mimi nimepita salama, haina haja nyinyi kwenda kwa Muhammad, tuko sawa sawa sasa, hii msafara wetu umepita salama. Lakini mtu akiwa mutakabbir, akiwa mutajabbir, kina Abu Jahl, kina Umayya ibn Khalaf, kina nani, wote wamesema sisi hatumwachi huyu, si amejaribu, wacha tumtoe ile nini yake kabisa, judhur zake, asiwe atasikiwa tena kabisa Muhammad. Wengine wasema tuacheni basi, haina haja ya kupiga vita. Abu Sufyan anasema tutafika kule, tutaenda tutamua Muhammad na masahaba zake, tutakuna makhamri, tutakata mangamia pale mpaka Waarabu wote wajue kama sisi ni nani, ni kina nani. Kibri, kibria, kibria. Lakini hajui Abu Jahal kama misho yake itakuwa ni siku kama hiyo. Hajui Abu Jahal kama khisasi yatoka siku kama hiyo. Ni yaumul furqan, yaum altaqal jam'an, walaqad nasarakumullahu bibadrin wa antum adhilla. Mungu subhanahu wa ta'ala amewapatia nusra, amewapatia kushinda katika siku ya Badr, na alhal nyinyi muko madhalili, muko madhaif. Makureshi wako 1000 wametoka Abu Jahal, wale wakubwa wakubwa wote, kina Shaiba, kina Utba, kina Al-Walid, kina Umayya ibn Khalaf na wengine wote wametoka na ngamia zao, wametoka na farasi 200. Masahaba wana farasi 2, hawa wana farasi 200. Wametoka na ngamia zao, wamefika mpaka katika Badr.
Walipofika katika Badr, Abu Jahal hanyamazi kabisa, wallati wal Uzza, wallati wal Uzza, sisi tutakumaliza leo Muhammad. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameona Makureshi wamekuja kwa nguvu zao zote, Abu Jahal nani wote wamekuja kwa nguvu zao zote, na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam hana hata silaha ya kupiga vita. Wameenda tu hawakusudia kupiga vita. Akawashauri masahaba zake Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akamwambia haya, imefika wakati sasa, hawa wamekuja, mwamonaje, turegee ama tubakie tuingie tujaribu? Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu wa arda akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, endelea ya Rasulullah. Akauliza tena Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Umar akamwambia endelea ya Rasulullah, tusiregee nyuma kabisa. Al-Miqdad akamwambia Mtume, endelea ya Rasulullah, hata ukituambia tufike wapi sisi tutafika tu, wewe tupatie amri tu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akaregelea regelea hiyo, tuende tusiende, nipatieni ishara. Alikuwa ataka masahaba wa Madina wazungumze pia, masahaba wa Madina wazungumze, asikie rai yao ni kitu gani. Hawa waliozungumza Abu Bakar wa Umar wal Miqdad wote ni katika muhajirin. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hikma yake ataka kujua na hawa maansari wako namna gani. Akasimama Sayyidul Ansar Sayyidina Muadh ibn Jabal radiyallahu anhu wa ardah. Muadh ibn Jabal huyu ni sahabi jalil katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huwa aliposilimu alikuwa na miaka 30, alipokufa miaka 36. Alipokufa ihtazza limautihi arshur rahman, arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imetetemeka kwa kufa ya Saad ibn Muadh. Alipokufa wameshuka malaikatur rahman. Mtume sallallahu alaihi wasallam akitembea kwa vidole vyake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, kwa nini ya Rasulullah, mbona watembea namna hii katika janaza ya Saad? Akasema wameshuka malaikatur rahman ambao kwamba hawana adadi wala kiasi, hakuna mahali pa kutembea, ndio natembea namna hiyo. Saad ibn Muadh kwa miaka 6 amefanya kazi katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka Arshur Rahman itetemeke. Mimi na wewe miaka mingapi tunao katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kiasi gani kazi tuliyoifanya? Kitu gani kitakachomfurahisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mimi na wewe tukifa kuna kitu gani kitatetemeka? Watu wangapi watajua hata kama wewe umekufa ama kama hukufa? Yategemea na kazi unaoifanya hapa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila ukifanya mema zaidi, kila utokumbukwa zaidi hapa duniani na kesho siku ya Kiyama. Wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Wal mu'minun, hawa watakuwa mashahidi, Waislamu wote watakuwa mashahidi. Wewe utakufa, lakini siku fulani yule amenisaidia, siku fulani yule amenitilia chakula nyumbani, siku fulani yule amefanya tabassum kwenye uso wangu, siku fulani yule alikuwa akifanya mema, siku fulani nimesikia darsi yake, siku fulani nimesikia mauidha yake, leo amekufa, Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrehemu. Umefanya mema, mtu hukumharibia mtu maisha yake, wala hukumtukana mtu, wala hukumpiga mtu, wala hukumfanya mabaya hapa duniani. Umekufa saliman ghaniman. Waislamu wote wakuzungumzia kwa khairi. Kesho siku ya Kiyama watakwambia antum shuhadaullahi fi ardi, ninyi ni mashahidi. Mumesema ni mzuri, ni mzuri, ni mbaya, ni mbaya. Saad ibn Muadh amekuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amemwambia Mtume, ya Rasulullah, unaregelea regelea kuuliza wewe, watumaanisha sisi maansar wataka kusikia kauli yetu sio? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, tumekuamini sisi, tumekukubali ya Rasulullah, tuko na wewe kwa ruhu na mali, inaenda popote, hata ukitembea ukisema ingieni baharini, mimi tutaingia baharini pamoja na wewe. Ansar siku hiyo walikuwa ni 250 takriban katika Ghazwat Badr. Hao 313, 250 walikuwa ansaru Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam, na wamepiga mifano mizuri kwa kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Hawakuketi nyuma hata siku moja. Kila muhajir akifanya kazi, kila ansar hufanya kazi zaidi ya hiyo mara mbili mbili. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam amewapenda maansar, amewapenda sana. Wakakubali Kushikamana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na hapa Abu Jahl amekuja kwa nguvu zake zote. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akaingia chumbani kwake, wa masahaba wakamjengea kama khaima. Akaingia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akainua mikono yake juu, akatumia silahu dua. Dua ni silaha mzuri ambayo kwamba mimi na wewe pia tutaweza kutumia. Akaingia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwa khema yake, akainua mikono yake juu mpaka kilemba chake kimeanguka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na hapa Abu Bakr as-Siddiq akiregesha kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi sina shaka kwamba Mungu subhanahu wa ta'ala atakunusuru, atakunusuru, atakunusuru. Idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bialfin min almalaikati murdifin. Dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hairegei nyuma kabisa. Mungu subhanahu wa ta'ala akamshukisha Jibril akamwambia mpatie bishara Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba sisi tutamsaidia kwa malaika. Wamekuja malaika alfu, thalathata alaf, khamsata alaf malak kuwasaidia Waislamu hapo walioingia katika vita vya Badr. Mmoja katika masahaba asema, nashika upanga kurusha kukumua kafiri, naona kichwa chake kimekatwa haraka haraka. Ndio akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia aliyomkata ni Malaikatur Rahman. Malaikatur Rahman wamefanya kazi pamoja na Waislamu kwa sababu Waislamu wameshikamana na Al-Habibul Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Hapa Abu Jahl asema, mimi sitaregea, mimi sitafanya chochote mpaka niwatie adabu hawa, na hajui nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mahma gharratka quwwatuk fa'lam anna Allaha huwa al-qahirul qawi. Nguvu zako ikiwa waona wewe una nguvu, utaweza kumdhulumu mwenzako, utaweza kumharibia, utaweza kuchukua mali yake, ujue kwa kuna Mola Subhanahu wa Ta'ala ahkamul hakimin, ataweza kufanya wewe dhaifu kwa lahdha, kwa lahdha. Tumangalieni kisa ya Abu Jahl na wakati waenda Abu Jahl, mtu kama wao aliwaadhibu Waislamu, Firaunu hadhihi al-umma, watoto wawili tu ameuliwa na watoto wawili wadogo wadogo, Muadh ibn Amr ibn al-Jamuh na Muawadh ibn Afra. Hawa ni watoto wawili. Sayyidina Abdurrahman ibn Auf asema Mtume sallallahu alayhi wasallam ametutia kwenye safa siku kama hiyo, atupatia instructions sasa tuwafanya nini? Ha? Ametuweka kwenye safa, asema mimi kwenye upande wangu wa kulia namuona mtoto mdogo kidogo kidogo Muadh ibn Amr ibn al-Jamuh, na wa pili Muawadh ibn Afra, wako mmoja uko upande wa kulia, mmoja uko upande wa kushoto. Nasema kwa nini mimi niko na watoto mbona na huu wakati wa vita saa hizi? Asema Abdurrahman, baada wakati kidogo nasikia mtoto wa kulia ananiambia mimi, ammi ya ammi ya am, Abu Jahl uko wapi? Ni yupi yule Abu Jahl katika hao? Ni mtu gani Abu Jahl? Nikamwambia kwa nini wamtakia nini Abu Jahl? Mtoto asema nimesikia yomtukana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wallahi, asema mtoto, asema wallahi nikimwona simwachi mimi na yeye moja atakufa tu. Baada kidogo asema wale upande wa kushoto akasema maneno kama hayo, ya am ya am, Abu Jahl yuko wapi? Nikaona ajabu, nikafurahika. Akasema he, hawa si watoto, si watoto tena, hawa ni watu wa kufanya kazi. Sema vita vikaanza na Abu Jahl. Nilipomwona tu Abu Jahl nikamwambia hawa watoto, hadha sahibukuma, huyu ndiye rafiki yenu mnaomtaka, ni huyu huyu Abu Jahl. Asema watoto wote wawili wakakimbia wakamrukia Abu Jahl na wakampiga Abu Jahl hapo hapo. Abu Jahl akashtuka, akawa chini hapo, na kila moja katika hao watoto walikimbia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa panga zao, wakamwambia Mtume Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ana alladhi qataltu, ni mimi niliyomua, ni mimi ya Rasulullah. Na huwa pili asema ni mimi niliyomua ya Rasulullah. Wanamfurahisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawataki Mtume kutukanwa kabisa, hawataki Mtume sunna yake ishuke chini, Abu Jahl kilma yake iende juu. Walimfurahisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia leteni panga zenu nizione. Akaziangalia panga zao zote zina damu, akama kila kuma qataltumuh, Kilakuma qataltum, nyote wawili mulimuua Abu Jahal, nyote wawili mulimuua Abu Jahal. Kisha Abdullah ibn Mas'ud alipitia hapo akamwona Abu Jahal bado ile bado hajakufa, bado yuko. Akachukua Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud akapanda juu ya kifua chake, juu ya kifua cha Abu Jahal. Abu Jahal alikuwa akimadhibu Abdullah ibn Mas'ud sana Makka, akimadhibu sana. Alipanda kwenye kifua chake. Abu Jahal akamwangalia namna hii, akamwambia laqad irtaqaita murtaqan sa'ban ya ruwai'i al-ibil, ya ruwai'i al-ghanam, laqad irtaqaita murtaqan sa'ban ya ruwai'i al-ghanam, wewe umepanda kipando kikubwa sana leo, wewe ulikuwa ukipeleka mbuzi tu wewe Maka, leo umenipanda mimi. Angalia kibri hapa, yuwafa hapa bado ana kibria zake na ghurur zake tu. Laqad irtaqaita murtaqan sa'ban ya ruwai'i al-ghanam. Na hapa Abdullah ibn Mas'ud anamwambia laqad akhzaka Allahu ya adu Allah, Mungu amekukhizi leo wewe, umeisha wewe, umeisha habari zako leo wewe. Akamkata, akaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumfurahisha, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema huyu ndiyo Firauni wa ummat Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Katika ahdathu Badr ni Sayyidina Sawad ibn Ghaziya, ni moja katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Alimpenda Mtume sana. Wamesimamishwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam kwenye safa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anachukua ile fimbo yake akamwambia ingieni ndani kidogo, simamani sawa sawa, simamani sawa sawa. Akamgusa Sawad ibn Ghaziya kwenye tumbo lake, akamwambia ingia ndani na wewe. Sawad ibn Ghaziya akaona hii ni chance mzuri sasa. Mtume alikuwa hataki dhulma. Alimwambia Sawad ibn Ghaziya, akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laqad awja'tani ya Rasulullah, wewe umeniumiza ya Rasulullah, umeniumiza ya Rasulullah. Sasa wataka nini? Nataka kisasi. Ataka kufanya kisasi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akampatia fimbo akamwambia chukua ya Sawad ibn Ghaziya, chukua na wewe nifanyie kisasi unayotaka. Sawad ibn Ghaziya akachukua fimbo akamwambia ya Rasulullah, uliponiumiza wewe tumbo yangu ilikuwa ni wazi, na wewe nifungulie tumbo lako. Sallu ala Rasulillah, nifungulie tumbo lako. Rasulullah hataki kwenda kwa Mola na alhala amechukua dhulma ya binadamu, akamfungulia tumbo lake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sawad ibn Ghaziya akaenda akamshika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akambusu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akamshumu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na alhal ana furaha sana. Yaulizwa kwa nini Sawad umefanya kazi kama hii, kwa nini? Sawad asema mimi leo ni siku ya mwisho, sijui kama nitakuwa hai ama nitakufa, lakini kitu ambacho kwamba nilikuwa na tamaa nacho, mwili wangu, kitu cha mwisho iwe mwili wangu na mwili wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam umeshikamana. Hawa ndio masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na namna hiyo walikuwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakimpenda kiasi gani. Hawataki kwenda kwa Mola ila mwili wao wameshikamana na mwili wa Mtume, at least mara ya mwisho wamegusa mwili wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na mimi na wewe akhi alhabib, tutoke kwenye jalsa kama hii na hubu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, tumpendeni sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhal sisi tuwakumbuka hadithi yake, almar'u ma'a man ahabba, binadamu atakuwa pamoja na mtu ambao kwamba wampendaye. Na mimi na wewe tumpende sana ili tuishi pamoja na yeye kesho siku ya Kiyama. Jazakumullahu anna wa anil islami khairal jazaa.